Okay. Mbo hapa nataka na presenter ndio technicien wa WIFFFA huyu. Yeye ndiko chargé na production, ma mashine yote ndiko na contrôler. Eh bwana, utaweza kutuexpliquer juu ya hii mashine inatumika, inaona tala nini? Inatumika hii mashine ni mashine ya nini?
Oh, hii ni mashine ya kutotolesha watoto wa kuku. Oh, hii mashine tunatumikisha na kutumikisha taa ya petroli.
Taa ya petroli.
Ndio maana unaona hapa taa inawaka, ile taa inaleta joto mwa hii mashine. Donc humu ndani muna kichuma ambacho kiko sawa reservoir, muna maji.
Okay.
Yaani sasa hii taa hii inachemsha ile maji, inaipatia joto ya temperature ya 38.
Ya 38. Yaani taa ya kama gisi niko naona moja taa iko hapa, ingine taa iko kule.
Na ingine iko ni taa mbili ndio inatumikisha.
Donc ni taa mbili. Kwa taa zinatumika 24 sur 24 ou bien mnakuwa nazimisha kwanza
Wakati hatuzimishaki, yaani hizi taa wakati unatia mayai na pale pale unawasha hiyo taa hadi siku 21.
hadi 21 jours.
Ndio.
21 jours éclosion inaanza. Wow. Na inagarde temperature ya ngapi mpaka watoto waanze kutoka?
Bo inagarde temperature ya 38.
Ya
Wakati kishafika 18e jour unapaswa ishuke ku 37.5.
37.5. Okay, wewe ndio utaregle wala hiyo peke inajiregle automatiquement?
Hapana, humu ndani tuko na mathermometre.
Ah. Okay.
Zile thermometre ziko mule ndani ndio zinatuonyesha kama inapanda au inashuka. Na wakati inashuka tunapandisha taa kidogo.
Donc hii mashine haitegemeani na courant.
Hayo haiko ya kura.
N'importe où utaweza kufanya élevage ya poulet, haiko kwa sababu wewe sina courant.
Hayo haiko juu ya kura.
Na wewe unaona différence gani entre hii mashine na mashine zinatumikisha courant? Wewe utaweza kupréférer ya wapi?
Bo hizi zinasaidia zaidi kwa ile aina zile makupire. Sasa vile kura inakatika au ile betri inaisha moto, hizi hazina.
Okay kabisa.
Hizi ni petroli tu basi, ni kuongeza ongeza mafuta ya taa basi.
Na hii mashine iko na capacité ya kukamata mayai ngapi?
Hii iko na kapasite ya kubeba mayai 700.
Mayai 700. Na ukiweka mayai 700 utaweza kutoa watoto wangapi?
Bo mayai 700 inategemea nayo na mayai yenyewe, inaweza kuwa mayai haiko fécondé juu hatuna vile vipimo.
Okay. Okay.
Lakini kwa mayai kama yote iko fécondé ile 700 inaweza ikatosha hata 618.
Okay. Donc hizi zote kuku ziko mferme, hii ndio mashine iko nazalisha hivi.
Hapa hapo ndo wanatokea.
Na hizi mashine za hivi mko nazo ngapi?
Hizi mashine tuko nazo mashine tatu.
Mashine tatu. Wow. Okay. Na hivi mko mayai.
Na tuko na zile za kura, zile za betri za kura nazo ziko kule chini, zile ziko 4.
Ah. Ziko kwa ile ingine bureau yako ya kule chini. Okay. Kama kisi niliwaambia tena, huyu ndio technicien wa WIFFFA. Zile zote kuku mnaona mu WIFFFA, yeye ndio anazizalisha. Yaani yeye bwana, yeye ndio iko chargé na kila kitu, ma mashine, électricité, ma nani technique, yeye ndio anazizalisha. Huyu ni homme fort. Sasa wewe ulipatia mafunzo wapi?
Bao hii mafunzo mimi naenda ipata Dar es Salaam.
Oh, okay kabisa. Na hapa hivi eske mko na former wengine wafanya kazi?
Ndio tuko na forme na ule mwenye kuhitaji anaweza akafika atapata mafunzo.
Okay kabisa. Sasa hivi muko mayai wala muko kuku hivi mashine?
Humu tulitia mayai lakini naona leo ni siku sasa ya kuzitoa, ya kutoa vile vitoto.
Oh. Ah, kumbe c'est une belle occasion ya sisi kuonesha watu tuone gisi, yaani vitu tunaweza kuanza kutoa watoto.
Ndio.
Okay, est-ce que tunaweza kuanza?
Ndio.
Okay. Hii ndio ya kutransférer watoto mferme.
Hii ndio ya kubebea. Wakati tunatoa hapa tunawapeleka nafasi wanastahili kuishi.
Okay. Okay.
Yaani hapa tunaanza hapa, hii ndio milango yake. Tunafungua hivi. Yaani hapa tunakokota hivi tiroir hii.
Wow, tiroir yani.
Sasa hapa tunaanza kuwatoa.
Wow, unaona? Ndio watoto wa kuku wanatoka mwa hii mashine hii. Wow. Hii ni qualité gani ya kuku? Ni ya changa changa naona hiyo. Ni race ya mzuri kabisa.
Hizi ni changa changa za kizungu na za asili.
Ah. Na hivi mpaka kuku hizi poussins zitaweza kuikala siku ngapi kabla hazijakunywa wala kula chakula?
Bo humu hivi zinaweza kufanya siku 3.
Na hazijakunywa mai?
Kama hizi hivi hazijakunywa maji, hazijakula chakula chochote.
Eh. Wow. Mbo kama ile ya tutaweza kurudisha mashine wala tuipeleke tu?
Ya pili isha kazi.
Hii isha kaza hivi.
Unaona wenyewe wajakaza hao, siwezi nikawatoa.
Okay, kabisa ndio watabakia kwanza. Okay, naona iko nafunguka.
Au mfunguo usimfungue, mwache mwenyewe ajitoe. Mwisha kwanza hapo na tunawarudisha au wengine na mayai itaendelea. Basi
Okay, na hii mayai inabakia tuweza kufanya ingine combien de jours?
ni siku moja tu.
Okay. Sawa, unaona hapa hivi ndio watoto tungali natoa. Na hivi ulikuwa unaweka mayai ngapi?
Hapa nilikuwa tia mayai 100.
Mayai 100, mayai 100 kama kisi nihesabia, tulishatoa watoto karibia 74.
Ndio.
Na kwa maana yetu tunaweza kupata ingine 15 huko ndani. Cela veut dire au moins 90%, 90% ya watoto yenye tunatoa. Hivi tutaenda kuweka wapi?
Tunaenda kuweka mule mkusinie.
Okay. Ndio washa itala. Okay, na humu yetu tunafika ni mwingine laboratoire yake, kwa sababu ni nombre kidogo ya makuku yenye anatoa leo. Naona ataiweka kwanza mkarto. Hii mkarto ndio kama vile poussinière, kwa sababu bapate ile joto na wakuwe fasi yenye iko clean, iko propre.
Na kama vile nilikuambia, hizi ndo mashini zinatumikisha umeme. Nikwambia tunazo nne.
Hizi ndio incubateur zinatumikisha umeme, zinatumikisha batterie. Naona tuko na mabatterie ya qualité. Donc hii hapa tutaweza kutumikisha mabatterie, maincubateur ya kizungu wala maincubateur locaux yenye ilitengenezewa hapa kwetu Mkongo, na watechnicien wote tuko hapa.
Na zingine
Hizi mashine tuko kama gisa alisema, tuko na hizi mashine ine, moja, mbili, tatu, ine, na tuko na mabatterie ya kabambi, na kila mashine iko na capacité ya kuchukua mayai ngapi?
hizi za kizungu zinabeba mayai 250.
250. Yaani zote hii na total tutaweza kuchukua mayai 1000.
1000.
Wow. Kumbe muko na maekipema yote.
Vitu vyote
Quelquefois kama wakati ya juu ya wakati ya mvua kuna jua ni kutumikisha maincubateur locale.
hizi za mbao za petroli,
Wakati ya mvua ya wakati ya jua kutumikisha maincubateur ya mabatterie juu ya jua.
hizi za jua.
Okay kabisa, nashukuru. Naona kama sisi tunawaambia WIFFFA tuko pale sisi.
Na tuna mashini hapo nyuma ya umeme.
Kuko mashine ya umeme. WIFFFA kama sisi tunawaambia tuko na fuga, tunatumikia, tunafanya ufugaji wa qualité. Tuko na maekipema yote, isikuwe réseau hiyo juu kunyumba hakuna kura, hakuna nini, hatuwezi kufuga. Na tuko na maekipema yote kama jinsi tuliwaonesha processus ya kutia mayai mashine, ya kutoa watoto wa kuku, na hivi sasa tunaanza kutia watoto mpoussinière pour que dans na hapa hivi mwa hizi carton kuku zitaweza kufanya combien de jours zinahamishwa mwingine shamba?
Hapa zinaweza zikafanya siku 6 tu.
Siku 6 tu inatosha.
Juu zitakuwa kama zishakuwa kabambi, haziwezi zikaenea tena huko.
Okay, sawa kabisa. Wow. Ai, kuhusu mateja ya kuku Baraka, eske watu wako nakula sana kuku na mayai wala na kuhusu maji?
Ndio mwanzo ilikuwa magumu, lakini kwa sasa naona watu wanakuwa wanajitahidi, wateja wanakuwa wengi. Wateja wanakuwa wengi na wanaanza kuzoea kabisa kula kuku.
Na ndio objectif yetu ya WIFFFA, tuko nataka batu tuendelee kufuga pour que tuongeze nombre ya chakula mu niveau yetu ya Kongo, mu niveau ya Afrika, mu niveau ya Baraka, na tuendelee kulima, tuendelee kuprotéger environnement. Kuku hizi za WIFFFA ziko nakula vyakula yote, iko nakula organic. Bako nakula vyakula gani na vyakula gani na matunda gani wako natumia mara kwa mara?
Bo, hizi kuku vinachangwa. Vyakula vyao vinachangwa, kuna soja, kuna mahindi, kuna dagaa, kuna viazi, yaani vitu vingi sana vinachangwa katika hiyo.
Awe? Eske kuku bako nakula matunda?
Ndio wanakula matunda, mapapai, kuna matunda nani hizi zingine matunda za, kuna majani ya pori nazo inawasaidia.
Kama vile matunda gani? Okay, kama gisi tunawaambia kuku zetu ni bio, ni organic. Ukikula kuku ya WIFFFA ujue unatia kitu cha mzuri mwili wako kenye kiwezi kuleta maradhi mfitiri. Kama gisi kwambia nakula mapapai, tuko na plantation ya kabambi, tuna privilégier ile plantation kupanda matunda, na ile matunda ni juu ya mifugo yetu, na ndio maana ukija kununua kuku yetu unakuja kununua kuku ya halali. Tuza kupenda video zetu zingine za WIFFFA, mzidi kuzifuatilia na usubscribe, ulike na upartage video. Okay, merci.